Billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa azimana wa qurratu a'yunina Muhammad Rasulullah as-sadiqul amin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim lil ghurri ma yamin. Amma ba'd. Awali ya yote, ndugu zangu Waislamu na wale ambao sio Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza kabisa ni wazi sote tunafahamu kwamba tukio lililotukusanyisha hapa ni tukio la ndoa. Ibada hii ni moja kati ya ibada kubwa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka ilikuwa ni msingi ambao utakaotumiwa na binadamu katika mgongo wa ardhi hii kwa ajili ya kuwafanya binadamu waendelee kubakia hadi pale ambapo kitakaposimama kiyama. Lakini pia ndio msingi ambao utakaozalisha rasilimali watu watakaoendelea kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mgongo wa ardhi hii mpaka pale kitakaposimama kiyama. Lakini pia msingi huu ndio msingi ambao unaokuja kutengeneza rasilimali watu bora ambao hawa rasilimali watu ndio watakaoshiriki kuleta mageuzi ya kimaendeleo, kiuchumi, kiafya, kielimu, kimiundombinu wa haluma jarra na kuendelea. Idhan, tunapokutana katika ibada hii tuna wajibu wa kutambua kwamba tumekutana katika ibada kubwa mno. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anaielezea ibada hii kwamba akiwasifu mitume, lakini pia kuwafundisha waja wake kwamba walaqad arsalna rusulan min qablik faja'alnahum azwajan wa dhurriyya, Hakika tumewatuma mitume kabla yako wewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, faja'alnahum azwajan wa dhurriya, lakini pia tukaweka utaratibu na kuwafanya waweze kuoa, na baada ya kuoa ndio wapate kizazi kilichokuwa chema. Na ndiyo maana katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema kwamba